Yule mtu asipoambiwa lugha, mnaona alikuja Kenya, timu yetu ikashindwa. Huyo mtu atashindwa, ashindwe asishindwe. Ameenda kiwanjani kule Kasarani, timu imeshindwa.
Huyu mkabila alikuwa anatuambia, alikuja hapa Northern Kenya akasema nyinyi mko na share kidogo. Huyu mkabila akakuja akasema hamfai kupata barabara. Huyu mkabila amekuja akasema nyinyi ni watu terrorists, nyinyi ni Al-Shabaab. Tunataka tumwambie ya kwamba jamii ya Kiislamu wa Kenya ni Wakenya kama Wakenya wengine. Wawache kuwatusi, awache kuwatusi. Yeye anawatusi, anawadhulumu, anaona nyinyi si wa Kenya. Tunataka tumwambie ya kwamba nyinyi ni Wakenya kama Wakenya wengine. Sijui nyinyi mmemfanyia nini. Yeye anawadharau, anawashutumu, anawachukia. Nyinyi sijui mlimfanyia nini. Ni kwa sababu nyinyi ni Wakenya kama Wakenya wengine. Muambie leo akae akijua ya kwamba ile maendeleo wengine wanapata, William Ruto amesema pia nyinyi lazima mpate. Hiyo ni sawa, si sawa? Hiyo ni sawa, si sawa? Huyo mtu sinamwambia akwende kabisa, si huyo jamaa akwende. Na akikuja hapa, nyinyi nataka mumkumbushe, mumwambie ya kwamba awache kuwatusi, awache kuwadharau, awache kuwadhulumu, awache kuwadhululisha, kwa sababu akubali pia nyinyi ni Wakenya kama Wakenya wengine. Mimi sijui nyinyi mlimfanyia nini, labda nyinyi mnajua, lakini tunamwambia aruhusu Kenya mzima ipate maendeleo kama vile anapata kule kwao. Ama nimeongea vibaya? Hiyo si ni sawa? Hiyo ni sawa? Na wacha niwaeleze, hii maendeleo William Ruto amefanya Kenya hii, hakuna mtu amefanya maendeleo kama William Ruto. Kama ni barabara zile zilikuwa zimekwama, zote zinaendelea. Kama ni maneno ya soko, yeye amejenga zaidi ya soko 400 Kenya mzima. Kama ni walimu, ameandika zaidi ya walimu 76,000, na ikifika Januari anaandika walimu wengine 24,000. Hiyo ni walimu 30% ya Kenya mzima. Huyu William Ruto, yeye kazi yake inaonekana. Yeye anasema ya kwamba anachochea vijana. Huyu William Ruto amesaidia, ameandika vijana katika affordable housing 400,000. Huyu William Ruto ameandika walimu. Huyu William Ruto saa hii vijana wanaenda Saudi Arabia, vijana wanaenda Qatar, vijana wanaenda AU countries, kwa sababu ameandika vijana wameenda huko zaidi ya 400,000. Watusaidie, walete pesa hapa Kenya ili tuweze kujidumu kimaisha. Kwa hivyo tusaidiane na William Ruto, tusukume maisha na William Ruto. Kuna wale ambao wako na kisirani na sisi, kwa sababu Mheshimiwa William Ruto amesema Kenya hii lazima tuwe na usawa. Kenya hii lazima vile mambo yanafanyika Nairobi ndivyo mambo itafanyika hapa Wajir na hapa Tarbaj. Na ndio kwa maana nyinyi mnaona Mheshimiwa William Ruto alisema vile Mkenya mwingine kule Nairobi, kule Kisumu anapewa ID card, ndivyo Mkenya hapa Mandera, vile Mkenya hapa Wajir, Mkenya hapa Tarbaj atapata kitambulisho kama Wakenya wengine. Vile barabara inatengenezwa Nairobi, ndivyo barabara itatengenezwa hapa Tarbaj. Vile soko zinajengwa Nairobi, ndivyo soko itajengwa hapa Tarbaj. Vile walimu wanaandikwa Nairobi, ndivyo walimu wataandikwa hapa Tarbaj. Vile mashule zinajengwa Nairobi na kwingine, ndivyo mashule zitajengwa hapa Tarbaj. Hiyo ndiyo sisi tunasema lazima kuwe na usawa Kenya hii. Haiwezi kuwa ya kwamba Northern Kenya inawachwa nyuma. Katika serikali ya William Ruto amesema lazima tuwe na usawa. Northern Kenya kukijengwa, Kisumu ijengwe, Nairobi ijengwe, Kenya mzima lazima kuwe na usawa. Mimi ninajua kuna yule mkabila ambaye anasema ya kwamba watu wa Northern Kenya hawafai kupata kitambulisho, watu wa Northern Kenya hawafai kupata barabara, watu wa Northern Kenya hawafai kupata stima. Sisi tunamwambia lazima usawa iwe, kwa sababu watu wa Northern Kenya Pia ni watu ambao wanalipa ushuru, ni watu ambao wako Kenya na lazima wapate maendeleo kama Wakenya wengine.